Ya wazazi ndani ya taifa letu, Mwenyezi Mungu aliyowaruzuku kuwapa watoto walemavu. Kwanza, ulemavu sio aibu, ni hikma ambayo anaijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ulemavu sio aibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema hakika tumemtukuza mwanadamu na tumemfadhilisha kuliko viumbe wengi. Mwanadamu ametukuzwa, mwanadamu amefadhilishwa, awe atakavyokuwa, kwa mapungufu ya aina yoyote. Mimi ninasema kwa Mungu sisi sote walemavu. Lakini binadamu ndio tunaonana kwamba watu wanaoishi na ulemavu. Lakini kwa Mungu sisi sote ni walemavu. Walemavu, kuna mtu anawezekana akawa mlemavu kwa kilema wa miguu, lakini akili yake iko vizuri. Akili yake iko nzuri kuliko yule aliyoumbwa na Mwenyezi Mungu akiwa hana ulemavu wa miguu, lakini ana ulemavu wa akili. Umeona? Kwa sababu tumezoea kuona ulemavu pengine ni macho tu, huyu kipofu mlemavu, huyu kiwete mlemavu, huyu asikii mlemavu, huyu bubu mlemavu, lakini tunashindwa kugundua kwamba kuna walemavu pia wa akili. Kwa hiyo mzazi, kama mtoto wako inawezekana, leo tunaona walemavu wangapi? Anaandika lakini anatumia mguu. Anavaa, anatumia kuvaa kofia yake, kushika chakula anatumia mguu. Lakini wewe uliopewa viumbe nani maumbile hayo au uliopewa viungo hivyo, ukiambiwa ufanye hivyo utaweza? Sasa Mwenyezi Mungu anagawa kwa yeyote anayemtaka. Aso hili ana lile. Kuna wengine wana ulemavu wa uelewa, kuna wengine wana ulemavu wa tabia. Kwa hiyo hata tabia mbaya, ukatili, mauaji, ule ni ulemavu pia. Lakini pia tabia mbaya za kumwasi Mungu pia ule ni ulemavu. Kwa hiyo tusimwangalie mzazi uliopewa kijana wako mlemavu, usikate tamaa. Hivyo ndivyo kakuruzuku Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu, wa yakhluqullahu ma yasha, Mungu anaumba anavyotaka, anaumba anachokitaka, wala hakadiriwi. Kwani mara ngapi leo tunamuona mbuzi amezaa mtoto mbwa, au mbwa anazaa mbuzi, lakini unakuta yule mbuzi ananyonya kwa mbwa, anaamini kwamba yule ni mama yake. Kwa haya maisha hata kwa wanyama Mwenyezi Mungu ameyaweka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yafalu Allahu ma yasha biqudratihi wa yahkumu ma yuridu bi'izzatihi, anahukumu anavyotaka kwa ushindi wake na kwa uwezo wake. Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka, na yeye akitaka jambo Mwenyezi Mungu anasema idha arada Allahu shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mwenyezi Mungu akitaka jambo anasema kuwa na linakuwa. Na unaweza ukajiona wewe uko vizuri salama, umezaliwa vizuri, lakini baadaye ukawa wewe ni mlemavu mtarajiwa, ukapata ajali ya gari, ukapata ajali ya bodaboda. Kwa hiyo hata walemavu tusiwacheke, wao ni viumbe kama sisi na wana haki kuwajibika, na wana haki ya kupewa vyeo, wana haki ya kusomeshwa, kuwa na elimu. Haki ya elimu pia wanastahiki, lakini wana haki ya kutibiwa na matibabu, lakini wana haki ya kutambulika kama binadamu wengine. Kwa hiyo ulemavu sio aibu, wala sio shida, wala sio dosari. Kama kiongozi wa dini, Sheikh wa mkoa wa Dodoma, lakini kama mwenyekiti wa viongozi wa dini wa kamati ya amani mkoa wa Dodoma, tunasema kwamba wazazi wenye watoto walemavu wasiwafiche watoto wao, wapeleke mashuleni wakapate elimu. Huwezi ukajua pengine huyu ndio rais wa kesho, pengine ndio waziri wa kesho, pengine ndio mbunge, pengine ndio afisa tawala, pengine ndio afisa tarafa, pengine pengine pengine. Kwa hiyo tuwapeleke wakapate elimu kama elimu kwao inastahiki. Ulemavu ni binadamu, ana haki zote za msingi kama alivyokuwa ana haki binadamu mwingine yeyote. Wassalamu alaikum warahmatullahi.